Tumsifu Yesu Kristo. Leo ni Jumapili ya pili ya Kwaresma. Tunaalikwa sote kwa pamoja kusafiri na Bwana wetu Yesu Kristo kuelekea Yerusalemu pamoja na ushirika wa manabii ili kuweza kushiriki mateso, kifo na ufufuko. Yesu analiweka wazi jambo hili siku ya leo anaposafiri sasa na mitume Petro, Yohane na Yakobo kuelekea katika mlima Tabor, mlima mtakatifu, kwa malengo kwamba akakae karibu na Mungu na azungumze naye na apate baraka zake ili kuweza kumaliza kazi yake kubwa ya kuleta ukombozi kwa mwanadamu. Katika safari hiyo nzito walifanikiwa kufika katika mlima Tabor. Mitume wakawa wamechoka na wameelemewa na usingizi, wakalala. Yesu akaenda mahali patakatifu pa patakatifu akaomba. Hapo ndipo manabii wawili, Musa anayewakilisha sheria na Eliya anayewakilisha manabii, wakikaa karibu naye wakimfunulia sasa sura ya Mungu katika utumishi aliokabidhiwa na yeye. Yesu anageuka sura, nguo zake zinametameta. Manabii wawili wanamfariji kwa sababu katika kazi ya utumishi wake aliweza kukamilisha sheria vile vile na unabii. Alitimiza kazi ya Mungu ipasavyo. Ndio maana ya yeye kukaa katikati ya manabii. Na hapo tunaona Yesu anapobadilika sura na anapomeremeta katika eneo hile, mbingu nayo inapasuka. Mungu ananena na ulimwengu kupitia Yesu kwamba huyu ni mwanangu mteule wangu niliyependezwa naye, msikilizeni yeye. Hapo ndipo Petro anashtuka kutoka usingizini, anawaona manabii wawili, anamwambia Yesu, Bwana mkubwa, naomba tujenge vibanda vitatu hapa, moja chako wewe, moja cha Eliya, moja cha Musa. Petro amegubikwa na furaha na raha, ameonja utamu wa utukufu wa Mungu, na hivyo kwa maneno hayo anataka asirudi tena kule alipotoka, kwenye shida, kwenye mateso, kwenye mahangaiko, kwenye masumbufu. Anataka akae hapo hapo, ale kuku kwa mrija, atulie pamoja na manabii, wafurahie huu utukufu wa Mungu. Wapendwa katika Kristo, tunajifunza nini katika somo hili la Injili? Jambo la kwanza tunalofundishwa siku ya leo, mimi na wewe, ni kuacha maisha yetu ya kale na kuvaa maisha mapya. Tunapoingia katika mahali patakatifu, Yaani nyumba ya Mungu, kwa maneno mengine Tabor. Ukipita katika milango hii miwili utakuta kuna maji ya baraka, unachovya maji ya baraka na unafanya ishara ya msalaba. Kwa maneno mengine unaingia mahali patakatifu pa patakatifu, ili kuja kuomba, ili kuja kuwasiliana na Mwenyezi Mungu, ili kuja kumpelekea yeye sifa na shukrani. Hivyo mlima Tabor ndiyo kanisa la Mungu. Tunaacha mambo mengi mno ya kidunia na sasa tunakuja kusikiliza sauti ya Mungu. Yesu alilelewa katika mazingira hayo, na ndio maana aliandamana kwa ushirika wa mitume ili kuwafundisha njia ya kuweza kukaa karibu na Mungu na kuwasiliana naye. Na hapo ndipo tunafundishwa leo kuacha maisha yetu ya kale, maisha yetu ya dhambi, maisha yetu ya vifungo vya elimu dunia, na kuja kumsikiliza Mungu na kukaa karibu naye ili kuweza kupata baraka yake na kupata vile vile mtazamo wa maisha yetu kwa kile tunachokuja kumtolea, kwa kile tunachokuja kukiomba, kwa kile tunachokuja kukisema mbele ya madhabahu yake matakatifu. Jambo la pili tunalofundishwa siku ya leo ni kuwa mabalozi wa Yesu. Mitume Petro, Yohane pamoja na Yakobo waliandamana na Yesu kupanda mlima Tabor ili wakauone utukufu wa Mungu, wakaonje utamu wa Mungu, na wao wakawe mabalozi kwa watu wengine, kushuhudia ukuu wa Mungu katika mwanadamu. Kuwa balozi ina maana kuzungumza kwa niaba aidha ya nchi, kumwakilisha labda rais katika nchi husika na kuyanena yale ambayo umefundishwa na kiongozi huyo. Yesu baada ya kuwafundisha mitume na kuona sasa wameiva, anawaepua na anaenda kuwaonyesha mwisho wa maisha yake kwamba imempasa kuteseka, kufa na hatimaye kufufuka, na anataka kuonyesha ushuhuda huo kwa hawa mitume. Na hivyo mitume wanaona jambo hilo alilokuwa limesema hapo zamani, sasa linatekelezwa katika mlima Tabor. Petro anajisahau, anasema tuweke vibanda vitatu, moja chako wewe, moja cha Eliya, moja cha Musa. Ameonja utamu wa Mungu na anakataa sasa kutimiza wajibu wake kuwa balozi wa neno la Mungu kwa wenzake. Anakataa kurudi kule alipokuwa anateseka, alipokuwa anasumbuliwa, alipokuwa anafanya kazi ya jasho ngumu mno, na anataka kubaki hapo. Katika jamii yetu tunamoishi, tunaweza tukawa kama Petro. Kuna baadhi yetu tunapata nafasi ya kusoma nje ya Tanzania, na tunapokwenda huko Ulaya, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu unapata degree, unaongeza mwaka wa kwanza tena wa pili unapata masters, unaongeza mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne unapata PhD. Unasema yaani mimi kurudi Tanzania tena kwenye mateso yake. Unakuta huyu ndugu anatafuta sasa mahali pa kukaa, abakie Ulaya huko huko, anaanza Chuo labda kingine, anakuwa mwalimu. Anasema kurudi Tanzania mwiko kwangu, kwenye mateso mwiko kwangu, na amepewa dhamana labda na serikali, dhamana labda na jamii, kuja kutoa kile ambacho amekisomea kwa faida ya kuwakomboa wenzake. Anakataa kabisa. Hawa ni kina Petro. Na Petro wengine ni wale ambao labda baada ya kutimiza kazi katika ajira zao na kustaafu, unakuta nao wanakataa kuondoka. Wengine wanabadilisha hata vyeti vyao, sema hivi mimi nimezeeka kweli? Hivi mimi naondoka kweli? Yaani niache maisha haya kweli? Anatumia kila kigezo, hata kuongea hata na mkubwa wa idara labda husika, wa chuo husika, wa NGO husika, wa shirika husika, abakie pale pale kwa sababu ameonja utamu wa kazi hiyo. Wengine kwa namna moja nyingine unakuta wamepewa nafasi mpya ya uhamisho, amefanya kazi vizuri sana na sasa anaambiwa aende Dodoma, aende Singida, aende Sengerema, aende Songea. Sema jamani, mbona mnanionea jamani? Afya yangu hii si afya nzuri, afya mgogoro. Naomba jamani, niacheni Dar es Salaam tu nikae tu hapa, kwa sababu si mzuri kiafya. Anatumia visingizio vingi ambavyo inaonekana ni kweli, lakini katika macho ya kibinadamu si kweli, ili tu abaki aendelee kuonja utamu hata katika mazingira haya. Watu wa namna hiyo wapo katika serikali, katika dini, katika jamii na kadhalika, kwamba mahali ambapo kuna karara hatutaki kutoka, tunakuwa unmovable mover, kwamba lolote liwepo lisiwepo, nitakaa hapa hapa tu, na wanajenga makao hapo hapo tu. Leo Yesu anatufundisha kwenda kurudi kule. Ndio maana naambia sasa, twendeni sasa. Lazima niteseke, lazima nife, lazima nifufuke kwa mpango wa Mungu ili kuweza kuuona utukufu huu. Na hapo ndipo mitume wanarudi, lakini kwa shingo upande. Jambo lingine tunalofundisha siku ya leo ni kwamba tunapowajibika katika kazi zetu vizuri, aidha katika chuo au katika mashirika au katika serikali, kawaida kuna taratibu fulani za kuwapa awadi, zawadi wale wafanyakazi bora. Wafanyakazi bora wametamkwa labda na shirika husika kutokana na bidii na kazi ya huyu mhusika kuanzia mwaka wa mwezi wa kwanza Januari mpaka mwezi wa mwisho wa Desemba. Huyu mtu amewajibika kwa kutii sheria husika, amewahi kazini, amewajibika, ameondoka kwa muda husika, na hivyo watu wakamuona yuko katika hali ya kufanya kazi vizuri na mahusiano yake ni mazuri. Kwa hiyo mwishoni mwa siku anapewa zawadi, huyu ndiye mfanyakazi bora mwaka huu. Lakini mfanyakazi bora hajapata nyadhifa hiyo, cheo hicho, zawadi hiyo kwa kula kuku wa mrija. Amewajibika sana. Ni kama vile Yesu alivyotimiza mapenzi ya Mungu. Mungu akaona kila alichokuwa nakitaka amekifanya kwa moyo wa uthubutu, kwa moyo wa ujasiri, kwa moyo usio na uoga, ili tu kutimiza mapenzi ya Mungu. Ndio maana mbingu inafunguka, sauti kutoka mbinguni inanena, huyu ni mwanangu mteule wangu, nimependezwa naye. Ametimiza wajibu wangu, amekuwa mfanyakazi bora, na hivyo anapewa Zawadi ya utukufu, mwili wake kupaa mbinguni, kwa sababu ametimiza kazi yake. Vivyo hivyo na sisi baada ya kazi nzito daima kuna utukufu. Ni kama vile mwanafunzi anayesoma labda form 1 mpaka form 4, usiku mchana anawajibika kusoma kwa bidii, anateseka sana. Baadaye anafanya mtihani wake wa taifa, anapata division 1. Mtoto huyu analeta furaha kwa wazazi. Matokeo yakitoka na division 1 nzuri, baba na mama watabaki kuhangaika huku na kule. Mwanangu, nimependezwa nawe kwa kuniletea division 1, kwa kuitetea karo yangu niliyoipata kwa shida mno. Wewe ni mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Na hata atamwambia, mwanangu, naomba kesho unitembelee ofisini kidogo. Baba anamsubiri mwanaye, mwanaye anapofika anawasimamisha wafanyakazi wote. Ajaye, jamani, huyu ni mtoto wangu bwana, ana kichwa kama cha kwangu, amepata division 1, nimependezwa naye. Lakini division 1 haikuja kwa ajili ya kula kuku kwa mrija, imekuja kwa kazi nzito mno. Na utakutana na mwanaye huyu anaenda kwa mama, mama naomba uje tena ofisini kwako. Mama anaambia wafanyakazi wengine, jamani, huyu ni mwanangu, ana kichwa kama cha kwangu, amepata division 1, ni mwanangu mpendwa wangu. Na mtoto huyu ameleta furaha na umoja katika familia kwa ufaulu wake mkubwa. Lakini kama mtoto wako amepata division 0, utakuta baba anamwambia usije ofisini wewe, kaa mbali kabisa. Atampa matusi mazito mno, kwa sababu ametumia karo, yani pesa nyingi kumsomesha, afu mtoto kule amelala. Hata kina kwetu walikuwa wamelala, labda ilikuwa ni zero hiyo, walikuwa wamelala. Sasa baba ni aibu, mama ni aibu, ugomvi nyumbani, hawapatani kabisa. Hiki kichwa cha mtoto huyu ni kichwa cha baba yako wewe, babu yako. Wanaanza kurushiana, baba na mama wanarushiana maneno machafu, na mwishoni utengana. Na hapo ndipo unakuta sasa labda baba au mama anakwenda nje sasa, anakwenda kujenga kibanda kingine, mchepuko, anakaa huko, anauonja utamu huko, anasahau familia, kisa kwa sababu ya mtoto. Jambo la mwisho tunalofundishwa siku ya leo ni kudumu katika sala. Yesu alikana manabii wawili, Musa na Elia, kwa sababu alikuwa na nia njema. Alidumu katika sala, hakumwacha Mungu peke yake katika huduma ya ukombozi wa mwanadamu. Alimshirikisha Mungu magumu, mafanikio yote aliyopata, ili aendelee kutimiza kazi ya Mungu. Leo hii katika jamii tunamoishi, kuna watu wengi wanamtafuta Mungu kwa nyakati za shida tu, mahangaiko tu, alafu Mungu akiingilia kati na kuwasaidia wanamwacha Mungu. Kwa Mungu anakuwa ni wa msingi, aidha katika mitihani. Mitihani ikianza mara moja kutoa wanafunzi kwa wengi, Mungu wao ni Mungu wa mitihani. Aidha katika magonjwa, ndipo wanakaa na sali kwa muda mwingi mno, aidha katika kutafuta ajira na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo tunaalikwa mimi na wewe tudumu katika sala, tusimpe Mungu likizo. Yesu akumpa Mungu likizo. Mara zote alikuwa anakwenda faragani, na akitoka faragani kuomba, muujiza wa Mungu unatendeka katika maisha yake. Vivyo hivyo mimi na wewe tunatakiwa tusali pasipo kuchoka, katika raha na tabu, katika magonjwa na afya, ili tuone mkono wa Mungu ndani mwetu. Tunapomshirikisha Mungu mambo haya yote, daima hatatuacha, atatuonyesha hata mwisho wa maisha yetu, kama vile alivyomuonyesha Yesu mwisho wa maisha yake ya utukufu, kwa kubadilika sura, kwa mavazi ya kumetameta na kuwaleta katika ushirika wa manabii, kwamba ukivumilia mateso haya Utukufu ndio huu, utauona utukufu huu. Mungu Bwana wetu Yesu Kristo siku ya leo akamsaidia kila mmoja wetu aliyeko hapa atambue safari yake ya kwenda Yerusalemu. Mimi sijajua Yerusalemu yako ni ipi, lakini tuwaalike manabii tusafiri nao, watatutetea, watatuokoa, watatufariji kama tunafuata yale yaliyo ya Mungu. Yesu alitimiza sheria na unabii, na ndio maana alikuwa pamoja na manabii wawili. Vivyo hivyo na sisi tukitimiza na kuziishi ipasavyo amri za Mungu na kufanya toba mara kwa mara, hasa katika kipindi hiki cha Kwaresma, hakika hatutaachwa, tutauona utukufu wetu angali bado tunaishi. Utakuwa mfanyakazi bora, utakuwa na afya njema, utapata ajira tena ya kudumu, utakuwa ni balozi mwema kwa jamii na hasa kwa kulitangaza neno la Mwenyezi Mungu kwa mataifa. Hakika lolote utakaloliweka mbele ya Mwenyezi Mungu, ushindi utakuwa juu yako. Tumsifu Yesu Kristo.